Tumeshangaa hata watu wa area hii wanajua ile pombe inaendelea, imeharibu watoto wetu, watoto hawasomi, bangi ni mingi, imeharibu hata inauzwa kwa mashule zetu, inauzwa hata kwa masekondari zetu, kwa barabara, mahali popote ni bangi, kwa ile maduka inakuwa kwa area zetu. Hii area yetu imekuwa mbaya kabisa. Hata tukienda saa ingine waroi wamekuwa wengi, wanoroa watoto wetu, hata hawasomi. Tunashindwa sasa, tutasomesha watoto tuwapeleke wapi?
Na tunaomba serikali tuangalie na watusaidie ndio tuweze kuendelea kama kijiji. Ukikuja huku kwetu utashangaa hata manyumba hajajengwi kwa sababu shinda ya pombe hapa ni kubwa. Mtu ako na kitu hawezi akalala kwa sababu ya wezi. Kwa hivyo wanakaa kwa pombe, kutoka kwa pombe usiku ni kwa manyumba ya watu. Hapa hakuna mbuzi, hakuna kuku, hakuna nini.
Kwa sababu sisi hatukusema mtu mmoja akamatwe, tulisema watu wote wapishi wa pombe, na tunawajua ni watu wa area hii. Tulimpea listi ya hao watu anawajua, lakini hakuna kitu hata moja amefanya. Alikuja hapa tu kutukoroga, kukuja hapa kutuongelesha vibaya, na kutoka hata akatuambia tumpee siku 14, na mpaka leo ndio siku 14 inaisha.
Ndio tumeamua leo ya kwamba na tumesimama, we are standing firm, tukisema ya kwamba hii maneno tutaifuatilia mpaka ifike mwisho, na hata Kindiki asikie ya kwamba tumesimama imara na tunataka hii maneno yatekelezwe kwa haraka sana.